Kila siku anakuja pale, oh, nige 2000 blaza, utapewa sijui na mama. Juzi kaja kuchukua 2000, leo asubuhi kanigongea pale, mimi nipo na wife, ananiambia ananipa bukujero, nikampa bukujero pale.
Kwa hiyo wewe kila siku unapiga simu kulalamika mwanangu anakuomba hela wewe, kwamba wewe ni tajiri sana, si ndio? Shida yenu nyie majirani zangu ni wanafiki nyie. Yaani hapo ni kutembea, hey, mtoto fulani anaombaomba, uombwe wewe, mimi mwanangu ashinda kuniambia mimi shida zake.
Kwa jirani mimi
Wewe babake. Eh? Kumsaidia, kwa nini usinipigie simu useme je, umemtuma mwanao aje achukue hela kwangu? Ulishaga niambia?
Ah, kwa mimi kumsaidia mwanao mimi imekuwa
ni shida kubwa sana.
Shida au sio?
Ungelikuwa wewe umetoa msaada kwa roho safi, usingekuja kunidai hela hapa. Mwanangu mimi namjua. Kwanza anamjua Mungu, cha kwanza. Hawezi kuwa muongo. Na kila ukinipigia simu namuuliza, umechukua hela kwa mjomba wako pale? Anasema hajachukua. Wewe unakuja hapa, nimechukua, nimempa. Sasa sikia. Muache mtoto wangu. Tena wote waache.
Unarudi naye.
Naona mnamsakama mtoto wangu mkubwa yule. Uache.
Nitakufia ile shauri yako.
Sawa langu. Kwenda zako na sikupi.
Atakuwa anakuja mimi Atakuwa anakuja mimi simpi.
Usimpe ndio.
Nampiga ni makofi mwanangu.
Mpige uone.
Tulia, atakuletea kesi hapo.
Kila saa. Hey, mna mwana anaomba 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 nini? Unaomba wewe una hela. Ashindwa kumwomba Balesa aje kuomba wewe kapuku wewe. Watu wengine bana. Na huyu naye kitoka shule atanitambua huyu.
Sikiliza. Twende kwa mama mdogo. Eh? Twende kwa mama mdogo.
Tukachukue 2000.
2000? Hamna, 5,000. Twende tukachukue leo kwa mama mdogo 5,000. Nasikia? Eh?
Mbona kubwa?
Sasa 2000 inatutosha?
Eh.
Eh? Basi twende basi. Mdogo, shikamoo.
Mdogo, shikamoo.
Sema sasa.
Sema.
Wewe ndio umetu huyu katumwa. Katumwa, mimi nimemsindikiza.
Wewe si ndio uliotumwa?
Eh, kweli tumetumwa. Mama akasema aje? Umpe 5,000. Umkopeshe.
Na shida gani?
Yaani mama akasemaje? Umkopeshe 5,000 alafu kesho atakulipa.
Sio kesho, atakulipa leo jioni.
Eh, jioni leo.
Subiria nikawachukulie basi.
Unampigia? Au simpigie mama mdogo? Wewe tupe tu simu yake kwanza haipatikani mbovu. Eh, alipeleka kwa fundi.
Masomo.
Haya. Haya mdogo, asante.
Odi. Dada.
Nani tena?
Mimi hapa mdogo wako.
Mdogo wangu.
Eh.
Karibu.
Asante dada.
Mbona kama mnyonge unauma?
Hapana.
Nimechoka choka hapa leo, nimeamka tu ovyo ovyo leo.
Shikamoo dada.
Marhaba, vipi?
Safi.
Mbona hata simu hamna? Usingenikuta ungefanyaje?
Sina dakika. Najua wewe dada yangu sio mtu wa kutoka sana. Bana, samahani dada yangu, wanangu asubuhi walikuja nyumbani wakaniambia niwape shilingi 5,000. Nilivyowapa wakaniambia nitakuja nichukue jioni kwako.
5,000?
Ndio dada, 5,000.
Walikwambia ya kazi gani?
Wameniambia leo kuwa na
Ah, shikamoo.
Simameni hapa.
Eh?
Simameni hapa.
Mama mdogo huyu.
Mama mdogo, marahaba, mjambo.
Naomba mniambie kilichowafanya mkachukua hela kwa mama mdogo wenu ni ya nini? Nauliza mara nyingine.
Huyu ndio aliyosema huyu. Alisema twende tukachukue
Mimi wapi niache huko?
Kwa hiyo nyie sasa hivi mnazunguka kwa watu kuomba hela, mnasingizia mimi nimewatuma waje wanidai. Mnataka waninyonge? Sio?
Mama huyo hapa huyo.
Hapo.
Ndio maana asubuhi nimegombana na baba yenu mdogo.
Hapa.
Nimegombana naye nikafikiri anawasingizia. Kumbe kazi yenu ni kuomba hela.
Naombeni 5,000 mliochukua kwa mamdogo wenu.
Mpe, wewe ndio umechukua.
Wewe ulinunua kula hivi keki.
Nani?
Hey. Mamangu. Wakati wanakuja kukuambia kuhusu kuchukua hela, walisema wanaenda kuifanyia nini?
Walisema leo mama kakosa chenchi.
Mimi nimekosa chenchi. Ah. Sasa nini? Hela hiyo mimi nakutumia kwenye simu, naomba uondoke.
Ma!